Yes.
Yakoaje?
Yakoaje bana? Timotheo.
Aha.
Vipi?
Kofiti mazee. Hey, long time, long time.
Eh, been a minute, man.
Inakaa ni kama maandamano imeshika.
Kama kawaida.
Eh, Timo, siku hizi ni kama unakula fiti bana. Hadi katumbo bana.
Kukosa stress na kulala.
Venye sisi tuko na stress bana ya maandamano.
Na
Makosa stress na venye saa hii country unaona mambo inaenda vibaya.
hiyo si vitu ya kukupatia stress. Hiyo inapatia kila mtu. Hiyo si stress. Hmm?
Ni nini?
Unafaa ujifunze kudeal na mapressure. Unaona vile pressure inakuja? Hmm?
Tufunze bana.
Unaiabsorb.
Ebi hii ya gava
But then so far, we think sana ukaza ulizwa hii maandamano imekufikisha wapi?
inipeleke poa. Wacha niseme mi kwangu mi ni mwanabiashara. Unaona? Niko na biz mahali. So the moment nimeanza kuona wasee wana okay, kila time maandamano ikitokea kuna wasee wanaenda wanarudi ocha, bei zimeharibika. Msee, kama kuna mama fulani nimeona kwa mtandao manzee ana trend.
Mm.
Imagine umerauka asubuhi, umeenda kuingia kwa job yako, unapata kila kitu iko nje, yaani unapata mlango iko open, kila kitu iko nje. Ukiangalia hakuna kitu kwa duka ndani, ukiangalia nje vitu zimetapakaa nje, like mazee ni sad, ni sad. Na not forgetting kwa ile economy yenye tuko saa hii mazee, wasee wengi wana work na loans, unaget, wasee ni maloans, wasee wengine hata unapata hata wajarecover. Hata by the way, unaona hadi sisi most of us hata hatujarecover kutoka kwa corona mazee. Wengine tulikuwa turudi ocha vile tu umekam tu kufanya nini kidogo, saa hii sasa ndio unaanza kurise eh? Umeanza kufanya nini kidogo tena unagongwa kichwa. So mi kwangu na feel mazee, hii maandamano sometimes inafika mahali mazee ina go too much.
Timo, ukiulizwa
Mm.
okay, kuna slogan fulani na ina nini inazunguka Kenya kwa mitandao wapi kila mahali ya kila kitu kifanyika mbaya, ikiwa imefanyika Kisumu, ikiwa imefanyika kwa kabila zingine, eh? Unasikia tu ni Wakikuyu wanafanya hizo vitu mbaya mbaya. Okay, wewe unachukulia aje?
Hiyo ni normal. Ni normal as in unajua unajua sisi kama country tulinormalize stupidity.
Normal. Normal unamaanisha?
Si, ndio nakuja hapo, tulinormalize, yani kuna kaujinga fulani tukaona ni normal ati yes umefanya kitu, eh?
Hujanielewa bado.
Sio umefanya, umepanga ama umefanya nini, alafu yani ikishafanyika unaanza kublame mtu mwingine juu tu hampendani, unaona. Sasa kama mimi na wewe hatupendani, wewe ufanye kitu, eh? Ndio uturn watu against mimi, utaanza kuambia nini, ni yule ndiye alifaa hiyo kakitu tumenormalize, na hivyo hivyo ndo hiyo ndio vita tuko nayo sahi.
But I think it ndio the best time ama the highest time, yeah? Watu wakam kurealize adui ni poverty. Wacha niseme hivyo, si wote tuna try kufightia maisha poa. So I think saa hii ile time yenye wasee wanafaa kubonga nayo, wanafaa kuwa wanabonga na time ya tuachane na ukabila, tuache kufikiria story ya huyu na huyu, tuangalie okay, sisi wote kuna mahali tunaenda, like sisi wote kama country tuangalie ni nini hiyo moja yenye inatu affect sisi wote. So tuache story za huyu amedu, huyu amedu, huyu amedu, uangalie, yani kila mtu aangalie welfare ya si wote, sababu at the end of the day sisi wote tuna familia, si wote tunalea, si wote tunapitia mashida same, una get?
Mm.
Sababu huyo mama mboga mwenye unavuruga hapo hivyo nje kwako, unamvuruga na wewe mwenyewe hauwezi enda kwa shamba ukabuy boga huko, una get? Huku ni Kanairo.
No,
Huyu mama mboga mwenye anauza boga hapa nje, nikimvuruga kesho nikitaka nini boga siwezi pata hapo. So ni kumaanisha mi nikimvuruga na feel ni kama yeye ndiye nakosea, lakini ukiangalia na another way utakam kurealize pia wewe mwenyewe unajikosea, sababu Okay, hii ndio the best time ama the highest time watu wakuja kurealize hii Kenya we are all brothers and sisters, na kila mtu anaishi na mtu mwingine, yaani kila mtu anaishi kwa favor ya mtu mwingine. Ni vitu mingi sana unaweza kosa kuunderstand ama unaweza kosa kuona ni kama ni za maana. Ndio watu wengi sana tuseme hiji kama ama madere wa matatu, unaona huko kwa rodi, makanga au nini, wote unaweza waona ni kama
Especially tuseme unaona vitu kama super, juu super zinatakiwa sana. Unajua super zinakuanga zimeandika watu wangapi?
Wengi sana, wengi sana.
100.
Au sisters na brothers, imagine sasa super kama ngapi? Kama 10 hivi zimeharibiwa. Super moja iji iko na wafanyikazi kama mbao. Juu unajua super mingi hadi wasi wanakuanga more than hiyo namba yenye nimetaja, si ndio? Like hao watu wote wewe unafikiria wanaenda wapi ba? Like eh?
Nikupatie iji poa. Unaona
Hakuna kazi, kitu ya kwanza Kenya hakuna kazi, si ndio?
ukiangalia poa,
Zile zingine zenye tuko nazo tunaharibu.
unaona ukiangalia poa na uniambie uniprove ni ukweli ama ni uongo. Hii story yenye unasikia, kuna story ya goons, kuna story ya bado kwa hiyo hiyo maandamano, kuna wasee pia si wasee wa poa, kuna wasee pia hawajalipwa na mtu, lakini yeye amedecide
Ni watu wameenda
Apart from goons, eh?
apart from goons, kuna mtu mwenye hajalipwa na mtu lakini yeye ameenda biashara.
Yeah.
Lakini nataka ujiulize ama unijibu kwa hii sako yote ya both goons na wasi wenyewe wameenda wizi na si mtu amemlipa si nini, lakini yeye ameenda kupora wasee. Uniambie, do you really think kuna msee ako na job yake mahali ama amechorwa job mahali alafu akose kwenda job ama akose kuingia kwa job yake aende tao kupora wasee?
aende, hawezi, hakuna.
Hakuna.
Hiyo nao ni ngori, hakuna.
So inakwambia nini? Inakwambia unemployment ni kitu moja yenye inafanya watu wengi sana, kuna kuwa na watu wengi sana. The moment umekuwa idle, hauna nini, hauna job, hauna chakula, hauna nini, kwa ile opportunity yenye unaona ya kupora wengine, hiyo ndio unachukulia, sababu sasa unahitaji kudishi, unahitaji kukaa fiti pia unahitaji alafu the moment watu wamesota, kama vile sahii nakwambia msee, maybe unapata mwingine hata anakwambia mimi nimefanya degree mtu wangu sijakuwa kazi for some time. So huo msee ile time yenye anakuona huko hivi, ile time hajaipata job, so ile time yenye anakuona huko hivi kwa road, wewe una kitu, anakuwa bitter, unaget?
Si ati hajakuwa hata hajaipata.
Sababu anajiuliza kwani mimi nilikosea wapi? Okay, ana expect wewe mwenye sasa naona ni kama unakaa poa, wewe ndio unafaa kumpatia kazi, kwa sababu haumpatii hiyo kazi, so anakaa ni kama ana claim chenye uko nacho.
Hii manzee, unajua sasa imefikia place hii Kenya imekuwa ni kama ni nchi, yani si kama nchi yenye iko na security, unaelewa?
Sasa
Like manzee, ukiangalia kama jana mimi nikienda mtaa, eh? Kitu saa 3 hivi umepata mboka zote zimefungwa, bas na nini na nini zimefungwa, ati oh, sijui kuna goons wamemwagwa sijui lori saba sijui wapi, unaelewa? Yani hii stuff imeleta uoga Kenya mzima,
Na ukiangalia sasa kama jana haikuanga siku ya maandamano,
haikuwa pia leo nimesikia manzee online, nimepita pita tu hivi kwa TikTok manzee, napata maandamano, nashangaa rada.
unaona? So sahii hadi sahii tunaongea, kuna watu bado wana push hii kitu isiishe, sababu pale ndo wapata unga, unaona, wanataka kukaa na fracas daily, sababu hapo ndipo wanapata unga yao. So I think Kenya sahii tunafaa watu wanafaa wakuwe tu wajanja, watu wacooperate, washikane, waanze kujiuliza adui ni nani?
Unaona venye unashindanga ukiambia wasee, eh? Tukitumiwa tutatumika vibaya, ndio hiyo sasa. Like majamaa tujitume manzee,
unajua unajua hata ile tunafanyanga Kenya hiyo
ili ukubali ni kutumika vibaya, hmm? Wewe utaambiwaje? Enda pale hivi kwa Ringstar, enda uharibu na kupea bao mbili. Vitu zenye unaenda kuharibu pale hivi ni za more than
Umesikia nani sahii?
pesa mob, unaelewa?
Kuna jamaa fulani amenipigia simu sahii akiniambia jana vile kuliporoa kwa nini Liquor store fulani, eh. So ananchapia au wasi, okay, hiyo liquor store ni zile liquor store zenye ziuza Ma wholesale, lakini mapombe expe.
Wholesale.
So aniambia, imagine mazee, msi anaenda anapora nini liquor store, alafu anakuja kukuuzia Martell punch.
Huyo si mwana wazimu.
500.
Mazee, Martell anakuambia leta punch, like uko yo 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 yo.
Wewe ni mmoja yani hana hadi huruma.
Wewe unajua mwenye hii biashara na
Sikiza, sikiza, huyu mzee anauza nini? Martell punch. Sawa? Aende akanunue cup ya 70.
70.
Yeah, of course. Of course.
What the fuck?
Na shash. Eh?
Ati umeuza Martell.
Yaani hadi huwezi kunywa hiyo pombe juu wewe unajua kabisa kabisa si ligi yako.
Sikiza bro.
Hata we mwenyewe hata uitaki, like unajua, unaona unapiga hesabu ya 500, unaona 500 iko na cups kibao na utakaa starehe yako.
Ni afadhali
Okay, na tena bado useme okay, sasa tuiangalie na hii njia, tuiangalie ikiwa wide. Ingekuwa huyu msee intention yake ilikuanga ulevi, of course angekunywa hiyo Martell, lakini kwa nini anauza?
angekunywa Martell.
Sababu intention yake si ulevi. Unaget? Huyu msee anahitaji food, anahitaji vitu zingine, so ana prefer ni heri niuze hasara.
Lakini mimi design mimi nimegrow eh.
Hata
Nimegrow nikiona mzae eh, na wazae wengine of course nimelelewa kwa nini, kwa village fulani, si ndio eh? Village yenye ilikuwanga na wazazi tofauti, bla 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 hivi, unacheki, like nilikuwa naona kwa boma yenye kona nini na mzae fulani, lakini yeye kazi yake ni okay, ni sawa umeona mzee ako na makosa eh, ama mtoto wako ako na makosa, lakini kazi yako ni kumpigia kelele, sawa, umwambie wewe cheki ni aje, like umuite kama mtu mzima, mwambie hapa hapaendi vizuri, unacheki. Kuna different Kenya nataka kumaanisha ni kuna different between mzae mwenye atakuonyesha chini akwambie hapa mtoto wangu ufanye vizuri, unaona, na kuna difference ya mwenye atanyamaza na kuna difference ya mwenyewe atachukua kiboko. Au watu wawili walikuwa na grow different, nanielewa. So na nikiangalia chenye ina happen Kenya eh, unaona tunafaa kusikizana manze, unaona, kutoka huko juu, tusitumie nguvu ama kuona like okay, sisi ndo tuko hapa na tutafanya kenye tunataka. Unaona, kusikizana tu ndo ile kitu yenye inafanya Kenya saa hii kuna waka.
But I think sahii,
Sasa si hiyo ndio watu wanajaribu kupigania, lakini kuna level fulani inafika, eh? Watu wanachanganyikiwa. Kuna wenye wanatokea kwa street with genuine reasons, yeah? Ya kuchange nini administration, si ndio? Na hao ndo wengi. Sasa hao kidogo ndo wanatekiwa advantage, unaona? Unaona hiyo njaa, eh? Hiyo njaa ndio hao wenyewe wanatumia, wana take advantage, wanajua ah, hawa mafala tukiwapea kila mtu 500 500, si hii wataharibu hii maandamano.
Unajua hii maandamano imekuwa sio siku moja ama mbili, imekuweko kwa siku kadhaa. Ndio unaulizaje hizo siku zote zenye zimekuwa na maandamano na nini, solution haijapatikana. Like pia serikali haijapata solution. Like ni sawa, tunaona ni sawa, wanafunga hadi tao, sijui saa ngapi, hakuna kuingia tao, hakuna nini, hakuna solution nyingine, ni vita tu. Sababu sasa hiyo ni kusema nyinyi kujeni.
Okay, shida ni you never know kama hata gava yenyewe maybe inataka kuendelea hivyo sababu ya reasons zingine zenye wewe hujui.
Lakini kama binadamu ama mwananchi wa Kenya, ukifanya mahesabu zako vizuri, unaona aje?
Okay, unajua solution yenye tunataka, shida ni solution yenye tunataka sio possible ipatikane saa hii, ama solution yenye Wakenya wanataka si possible ipatikane saa hii.
Ondoa hiyo kitu yenyewe.
One, kitu moja yenye itafanya maandamano iishe ni sababu kama sasa last time yenye maandamano ilikuwa inafanyika, Ilikuwa inafanyika kwa nini? Walikuwa wana try ku celebrate maisha ya wase wenyewe walidedi kwa hiyo last nini maandamano, si ndio?
Waliuliwa.
Lakini by the time naenda ku celebrate ama kufanya nini, kuna uwawa wengine. Kwa hivyo ni kumaanisha maandamano bado ita unaget, sababu kama ile ndio ilikuwa reason. Sasa tumekuja tumefanya nini, alafu bado wanakufa wengine, so ni kumaanisha bado kuna siku ingine bado ya kucelebrate wagani wenye wamekufa tena hii siku ingine.
Turudi tu pale kwa familia, venye nilikuwa nawaeleza, eh. Nilikuwa naona hivi, mzae hata angekuwa yeye ni mnyonge design gani, ikuwe yeye hana do, ikuwe ako na do kwake, na hapa au tuseme like okay, ametoka tu na huko amepata kwake kuna vurugu ya mtu fulani na fulani, mzae tu aongee tu hivi, aongee tu kidogo tu hivi, vita inaisha, na anakalisha wasee chini wenye walikuwa na fight, anawaongelesha na vita inaisha hapo hapo.
Sasa hii ikifika hapo kwa kukaa chini, eh? Kuna mwenye ataona ni kama mmemshi,
Hapana, haikuwa hivyo, ilikuwa inaisha na inaisha na inaisha.
sikatai, lakini anaona kama mmefika point ati sasa mimi ndio nimewakalisha hivi chini, sasa si ni kumaanisha mmenishinda mimi. Hiyo ndio mentality iko sahi.
Mzae mngemshinda kitu kenye kitu, okay, wazee wengi walikuwa wanafanya hivi, eh? Eh? Si wewe unaonekana wewe ndio unajua sana na wewe ndio hutaki kusikiza, ulikuwa unafukuzwa.
Unafukuza.
Ukifukuzwa ukikawia kawia na huko hivi, ukiona na ni sawa hapa, by the way mimi ndio nilikuwa na makosa, wewe ndio ulikuwa unarudi unaenda unaomba msamaha bro.
So una try kusema
Solution hapa ni kuna kutoka huko juu kabisa, kutoka huko juu tukuwe na kitu inaitwa kukaa chini, na nielewa, tukae chini like Gen Z, na gava. Na unajua Gen Z si hiyo tu ni kenye mnasikia ati age fulani ama nini ama nini, ni kila msee saa hii ako yani kila msee saa hii maisha imemkalia, unaona like kuna MPs amechaguliwa hii Kenya wa kutengeneza roads na nini, unaelewa?
Hello.
Hawa wasee wakichaguliwa huku hivi walichaguliwa sababu sasa sisi wote hatuwezi nini toshea huko, si ndio? So hawa wasee si tu wakae tu chini, kama sisi wenyewe tunaona hivyo, pia wao wanajua, wanaona na wanaona zaidi kutuliko,
Wale ni ma representatives unajua.
unaona? So mbona wasifikirie kama venye sisi tunafikiria? Juu hiyo ndio ile kitu yenye imekosa
I think kitu ya kwanza gava wao wenyewe ndio wanajua solution, unaget, ndio wako na hii solution ya hii shit yote yenye inafanyika,
bana.
unaona, sababu us wanapigana. Okay, mi najua kati ya gava na watu wenye hawayuko kwa gava na opposition, eh? Either way, unajua politics ni dirty game, kubaliana hivyo. So gava na opposition wote wanajua kitu ina happen hapa katikati. Unajua ndovu wawili wakipigana, nyasi ndio inaumia.
Nyasi.
At the same time sasa sisi ndio nyasi na sisi sasa ndio tunatumika vibaya. Sababu gani? Unaona hii maandamano yenye inafanyika sasa hivi, kuna vile ina benefit gava na kuna vile ina benefit opposition wote, na get haya. Sasa opposition one, lazima waoneshane wao wanafaitia nini, wanafaitia sisi sasa
Raia.
Na bado wanataka kuonyesha raia wako na nguvu pia,
lakini sasa unaona raia wenyewe ndio maana unapata au opposition wao ni kusema wanasema, lakini raia ndio wanatokea. Unaona, yes, kumesemekana kuna maandamano, kuna nini, lakini wao wenyewe huwezi waona kwa street,
hata watu wao huwezi waona
sababu wao hawafaitii chenye mnafaitia. Ni mnafaitia good life, lakini wao wako na hiyo good life. Wao wanafaitia power, wao wanafaitia power wao.
wanafaitia sasa tumbo zao na tumbo zao na familia zao.
Sasa wao wako pale wampush, ninyi mpush gava. Unaget? Mkisha push gava, Gava ikirespond, ujue wale kazi yao ni kuoneshana kwa nini jana kulikuwa na maandamano, gava mkaua hao watu.
But Ringster, eh? Hii maandamano ikianza hadi opposition hawako wamefika kwenye wamefika. In fact, hii maandamano okay, haikuwa ya opposition ama nini. Hii maandamano ilikuwa tu ya wananchi wao wenyewe. So story na opposition ni venye tu wameona imekuwa excess.
Okay, tuseme mimi naweza taka uiphrase hivi. Opposition kila time, hata maandamano ikianza, hata kama hawakuwa walikuwa na observe na pia walikuwa wanataka hivyo. Unajua opposition ni nini? Opposition kila time inakuanga against government. Kwa hivyo as long as wewe unapiga government, opposition pia inakuanga side yako. So opposition hata kama walikuanga wamenyamaza, wao walikuanga na back kenye nyinyi mnafanya. Unaona? Na tuseme saa hii ndio sasa opposition imekuwa nini sana. But sasa ukiangalia poa, watu wanafafanua haswa ni nini wanataka kwa hii maandamano yote. Ndio kwanza tusikwange tunatokea tu daily tunasema tumeenda maandamano
Na
Na
alafu
hatuelewi tunaenda kufight nini.
By 95% ya watu wako maandamano wajui kwa nini.
hawajui ni nini wanafaitia.
Ni nani nilikuwa nauliza hiyo swali?
Unaona? So unapata wengi wengi hata wakishaenda pale hivyo,
Ni wewe nilikuwa nauliza mkiwa na Timo pale. Mnakumbuka hiyo siku? Na mkanijibu.
una get vile nakwambia? Nasema watu wengi hawajui ni nini hata inawapeleka pale, wanaenda sababu kuna endo. So kitu ya kwanza tuseme saa hii msimamishwe, muulizwe, okay, mnatakaje? Sababu najua okay, one, kiandamana sababu fulani amekufa, solution ni nini? Tunataka nini? Haki ni nini? Una get? So haki ni fulani atoke kwa ofisi sababu yeye ndiye alihusika na nini ya fulani. Una get? So wacha ikue hiyo ndio tumetupeleka pale. Lakini sasa unapata huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Sababu to be sincere, sahi si time ya kusema ati tunaandamana sababu tunataka prezo aondoke kwa ofisi. Haiwezi. Kama tu vile umesikia opposition wamesema prezo, sisi hata tukwambii utoke kwa ofisi. Tunasema tugoje 2027 tupatane wapi?
Baro.
Kwa ballot. Sababu hivyo ndio constitution inasema. Unaget? Kwa hivyo sasa hatuwezi amka tumeenda kuandamana ati urezo atoke. Haiwezi. Haiwezi. Hiyo nayo tukisema ni hivyo basi tutaandamana milele hadi 2027 sababu hiyo ni impossible.
Na vita si unajua vita haisolvingi
Kwa hivyo sasa kitu mimi naweza sema ni kama okay, kuandamana ni rights za kila mtu na kila mtu ako na haki ya kuandamana, lakini sasa tukuwe na hii maandamano ikuwe na solution, like wacha tuandamane kwa vitu zenye zinaweza tupatia solution. Unaget?
na kila mtu understand. Natokea juu ya nini?
Okay,
Unaelewa? Mbona natokea?
tumetokea sababu fulani anatumia office vibaya, kwa hivyo tunataka atoke kwa office. So hii ndio reason. Haya, yeye kutoka kwa office ni possible, bas hiyo sasa ni reason poa ya kutokea, sababu sasa tunajua hii ndio kitu inatupeleka pale, lakini hatuwezi pelekwa na tumeenda kuandamana sababu fulani aliuawa. So okay, kumaanisha fulani aliuawa ndio maana tunaandamana, ni kumaanisha basi hakuna solution hapo, sababu najua tayari ashakufa.
Haiwezi fufuka.
So tunafaa kuongelelea tunaandamana sababu tunataka justice. Justice ni nini? So sisi wenyewe tunajua justice.
Mwenye
Tunajua ni fulani mwenye alihusika na ako kwa ofisi. So sisi maandamano yetu hata si fulani mwenye alikufa, huu mwenye ako kwa ofisi ndiye amefanya tutoke. Unaget? So I think saa hii hivyo ndio Kenya itawork poa, tukianza kutatua vitu yani one by one, tuanze kusema tunafanya hivi sababu ya hii na tunataka hii solution.
Okay.
Unaget? Ndio sasa gava ikikam kusema okay, fulani amefa, sababu kama saa hii gava itasema okay, maandamano kuu ilikuwanga story na nani mkubwa wa makarao ako kwa ofisi na maybe amehusika. Okay, gava amesema nimemuondoa, ameondoka kwa ofisi, then kutoka hapo kesho utarauka tena useme unaandamana kudu.
Okay, kitu yenye nimeku understand, eh? Kitu yenye iko hapa ni hii gava, eh? Hmm? Okay. Ndio imefanya hii kitu yote ikue. Sababu Hakuna ile siku si wewe ni best yangu na wewe ni best yangu. Na sasa kuna wenyewe wako chini yetu. Like hao wenye wako chini yetu wana wametuweka hapa. Si ndio? But wewe ukikosea, juu wewe ni rafiki yangu, hata ufanye kosa lenyewe unafaa kutolewa kwa hiyo ofisi, na mimi mwenyewe ndo nafaa kukutoa, ama mimi personally mimi naona niko na nguvu ya kukutoa, badala ya nikutoe, unaona, unajua kila msee pia wale wenye wako chini si ati ni mafala, unaona, ni wajanja pia, wanaona wewe hapa hivi ni sawa, unatuonyesha hivi, tunataka kufanya hivi, lakini wanatubeba ufala. So pale hivi mtu anafanya makosa pale pale juu anafaa kutolewa kwa hiyo ofisi, lakini juu ni beshte ya mtu fulani, unaona, beta sasa hao wakasirike, lakini nisikutoe wewe. Unaona sasa haiwezi make sense, haiwezi make sense.
Na I think pia
Hiyo ni kurun kampuni kama ni kwako, unaona?
na pia kitu ingine pia watu wanafaa kuunderstand.
Hiyo sasa ndio inaitwa kutumia kifua.
Na pia kitu ingine watu wanafaa kuunderstand sasa, kama Gen Z na nini na nini, wanafaa, okay, kila mtu tu anafaa kuunderstand change inaanza wapi. Ile time yenyewe si tunasema hatuna mdomo, utapata by the way watu wengi wenye wanasema gava haitubambi, haifanyi nini, haifanyi nini, bado hatapiga kura, bado hata watashughulika na mambo ya kura. Sasa hiyo that's another mistake, sababu bado utajipata
Nasikianga wasee wakisema ati oh, mimi sijaichaguana, sijaifanya bla bla. Acha nikwambie. Unaona kuchaguana na kutochaguana, umechaguana.
I think I think mimi
Unajua hivyo?
Ah,
naweza sema hiyo mi siwezi kusupport,
Juu sasa check rings, eh?
huwezi sema ati bado umechaguana,
Hiyo ya umechaguana.
siwezi sema
haujachaguana.
Nikwambie aje? Like kama saa hii, eh? Tuseme wewe unasimama na wewe unasimama. Si ndio? Na wewe najua mimi najua wewe sio mtu mzuri na sikutaki by the way kwa hiyo kiti. At the same time najua hata naona hata afadhali mtu fulani, afadhali mtu kama Timo. Unacheki? Lakini nimesema pia Timo, ai zi, unacheki? So nimeamua nitulie. Hiyo siku ya kuchaguana. Nimechaguana ama sijachaguana?
Hujachaguana.
Nikwambie nimechaguana kwa nini?
Kitu moja kitu
Ngoja
Sikiza nikwambie, acha nimalize.
moja
Nikwambie nimechaguana kwa nini? Sababu sasa hiyo kura yangu moja hiyo ingehesabu kwa mwenye naona ndo mzuri. Lakini saa hii unajua imehesabu kwa nani?
Lakini nikuulize,
Imehesabu kwa ule mbaya.
wacha hapana,
hapana. Kuna
Kweli?
wacha nikuulize swali, wacha nikuulize,
ona, wacha nikuulize, wacha nikupe example na class, ndio hizi classes za tuseme tu primary, Kulikuwaga na register, yeah? Asubuhi mwalimu anakuja ana tick mwenye yako, si ndio? Anajua kwa hiyo class kuna watu 70, kuna population ya watu 70, si ndio? Na amewaregister. Sasa mwenye hajakuja hiyo shule, yeah? Tuseme hata si wa hiyo shule, si ndio? Ni wa hiyo shule lakini hajai register, hajaiwekwa kwa hiyo register, si ndio?
Aje.
Yeah?
Aje.
Ile siku register ilikuwa inaandikwa hakuwa hajawekwa kwa register. Alafu
Unaongelea register ya daily ama?
Tuseme ile tu kama ya kawaida tu ile ya mwezi. Sasa mwalimu watu ni 71, si ndio? Mwalimu ameregister 70.
Lakini akiregister pale hivi ataona hii namba ime reduce na mtu mmoja.
Yeye anajua ako na watu 70. Si wewe haukuwa class nini ikichukuliwa?
Hiyo ume understand.
Ngoja malize kwanza ushike.
Haya, wewe haukuwa class. Class iko na watu 71 lakini mwalimu anajua kuna watu 70. Akipeleka kwa deputy atapeleka list ya 70.
70.
Deputy ataipeleka wapi? Kwa headmaster na watu 70.
70.
Sasa uniambie tunachagua prefect kwa hiyo class. Wewe haukuwa. Yeah? Hiyo siku ya uchaguzi bado useme hutaku.
Utakuwa umechagua aje prefect na ile attendance ile nini ile list ikionekana iko na watu 71 watauliza huu mmoja ametoka wapi?
Utakuwa umechagua.
Okay, tuseme kama tuseme kama kuna food, eh?
Ah, okay, huwezi linganisha hivyo Timo.
Tuseme okay, acha kwanza acha.
Kidogo tu nijibu ya huyu before uende kwa hiyo. Nikwambie Timo amechagua na kwa nini? Sababu si ni wewe haukuwa. Ndio?
Mm.
Na maybe mwenye amechaguliwa ni mwenye wewe huko unataka.
Yeah.
Maybe huyo mwenye alichaguliwa alipita mwenye wewe ungetaka na hiyo kura moja. Sawa? So wewe ungekuwa uongeze yako kwa ule mwenye ulikuwa unataka, hangeshindwa. Unanielewa? Hivyo ndo nilikuwa namaanisha na hiyo for example yangu.
Haya, na nikuulize wewe, kuna choice mbili, sawa? Kuna choice ya huyu na ya huyu, na mimi either ya huyu ama ya huyu, kuna yenye inanibamba, so niamue sichaguani sababu hapo sina choice. Utaniambia aje nimepatia huyu?
Nikwambie umefanya nini? Eh? Kulingana na mimi. Hiyo iji yako ni mzuri sana, lakini unajua saa hii huwezi ongelelea story ya mtu mmoja. Sababu unajua saa tuko watu wengi. Ungesema hivi kukuwe na watu watatu. Unaona? Kukiwa na watu watatu, wewe uko mmoja wao watatu. But hapa sasa kuna viongozi wawili. Unacheki? Sasa mimi nichague yule, Timo achague yule mwingine. Sasa unajua yako itahitajikia wapi? Kwa winning. Unacheki? Ukianguka na Timo amewin. Unacheki? Usiponiangukia, ukianguka na mimi nimewin. Usipoanguka kwa Timo ama kwangu, unaona? Bado tuko hivi. Hii sio kitu itabidi irudiwe. Unanielewa? Umenielewa na hiyo nini yangu? So that's why mimi niko nasema ukichaguana na usipochaguana ushachaguana.
I think okay, na kuunderstand lakini bado haimaanishi hivyo. Na kuunderstand point yako unataka kumaanisha, lakini sasa hiyo inaweza pia hiyo yako inaapia kwa kama ungetaka huyu awin, ungetaka huyu alose, lakini hujachaguana.
Haimaanishi
Ni kumaanisha ni kama umepromote huyu mwenye amefail, mwenye upendi. Una get? Sababu hujapromote mwenye unapenda.
Hivyo ndo nilikuwa nasema bana.
Nakupata, lakini na mimi nikaleta yangu nikakwambia mimi maybe reason yenye ilifanya sikuchaguana, huyu wako choice yangu na huyu pia wako choice yangu.
haiendani hivyo.
So hapo nimepatia nani? Nilikosa kuchaguana sababu sikuwa na choice. So hapo nimepatia nani?
Umepatia sawa sawa. Acha nikwambie umepatia nini. Umepatia ni kama wewe umesema I don't care. Sawa. Na hiyo I don't care yako ndo saa hii unaona kuko venye kuko.
Of course. Hebu sikiza.
So hufai kuteta.
Sikiza, mimi hata state. Sikiza, sikiza, sikuwa na choice.
So
Hata sikia, hata huu mwingine mwenye hajaingia bado hapo ananibamba.
Au hakuna mwenye una prefer
So either unajua, wacha nikwambie kitu yenye na sasa nataka kusema ni we una prefer, unajua kama mimi maybe nilisemaje, kwa ile position yenye tuko, unaona hata watu wengi wenye walichaguana walikuwa kwa ile position ya wacha tutafute mwenye atatutesa kidogo, like wote wanatutesa, wote watatutesa, lakini
na nakuunderstand Ingrid, nakuunderstand.
mwenye afadhali.
wacha tutafute mwenye hatatutesa sana.
Ulipea huyo.
Yeah? Mimi sikuwa na option, mimi sikuwa na huyo mwenye atatutesa.
Sawa. Na
Mimi kwangu sikuwa na feeling ya yoyote.
ndo nikasema
Kwa hivyo sasa mimi nilikuwa neutral. So mimi nilikuwa, I was like, may the best team win.
sawa sawa. Sasa wewe ni mtu mzuri sana. Lakini unajua wewe ni mzuri kwa nini? Ulisema don't care kaende kae.
May the best team win.
Ndio hiyo sasa, na ndio sasa the best team ndio hiyo sasa ikawin, eh?
Na hiyo
Ikakuletea sasa kenye unaona saa hii.
na hata hiyo ingine labda sijui, labda unajua hiyo ingine pia hiyo ingine tunaijaji vizuri sababu haikuingia.
Acha kuishi na mambo ya labda. Lakini saa hii usifanye ati kuishi na mambo ya labda Ringster.
Ndio maana nakwambiaje, unajua kama mimi sasa wewe vitu unasikia uchungu, mimi sisikii. Juu wewe ulirauka. Una get? Wewe uliacha makazi zako Ukaacha usingizi yako ukarauka ukifikiria okay, wewe ulidanganywa. Wacha nikwambie hivyo.
Lakini
Sikia, wewe ni kaa demu. Wewe ulitongozwa ukaingia box ukaekwa mimba.
sawa sawa bro, lakini sikiza, iko hivi eh.
Unaget?
Ni sawa nilidanganywa, ni sawa, sikatai. But kulingana na katiba ya Kenya, eh? Hata Bible imesema athikagirai mawatho ma bũrũri wanyu. Hiyo ni kusema
Ni saa, lakini kuchaguana si compulsory.
like unaona katiba wallahi iko kwa katiba ringtone.
Si ni kila mtu ako na right.
Ni kile ni constitutional right,
Tugugu tugugu eh,
Okay.
lakini hakuna mtu anakuforce.
Lakini hakuna mtu anakunini.
lakini iko
Si law, hakuna law imesema ati lazima uchaguane.
Sikiza, inafaa kuwa ni right yako kuchaguana ama kusikia utachaguana.
hiyo nao sijai.
Hakuna law imesema ati lazima uchaguane.
Sikia, nikuulize, kama basi ingekuwa hivyo, wenye wote wajachaguana basi wangekuanga wanapatiwa punishment fulani, sababu mimi naweza kuwa sina option, mimi hakuna kitu inanibamba.
Lakini unaona sasa wewe mwenyewe hukuchaguana, wewe ndio ulichagulia watu hii maisha yenye wanaishi sasa hivi.
Maisha gani? Wewe uko, wewe ulinichagulia gani?
Hiyo
Wewe sawa, mimi nilikuchagulia yenye unaishi saa hii. Wewe ndio ulienda ukaekea sasa hiyo maisha kura.
bado ni
Heri mimi nilichagua kwa kutochaguana, wewe ulichagua kwa kwenda kuweka nini?
okay. Mimi sawa, nilichagua sikatai, lakini nilikuwa nime try my best. Wewe ulikuwa umetry?
Lakini siku try sababu nilijua.
Kukaenda venye kumeenda, unajua hadi mtoi huzaliwa na anadedi.
Sikiza, mimi nilikosa. Sikiza, unajua kwa nini mimi siku try? Sababu sikuwa na feel. Nilikuwa okay, mimi nilikuwa na feel, unaona kitu inafanyika saa hii, mimi ndio nilikuwa na feel ndio itafanyika.
Lakini acha kujifanya mwenga.
Sikujifanya mwenga. Kwa nini sikutokea kama sikuwa najua?
Ah, chapana.
Okay, mimi okay, ina simple hii kitu nataka kumaanisha ni ingekuwa mimi kulikuwa na choice yangu, ningetokea kupromote choice yangu, lakini hakukuwa. So na sababu sikutaka ku make mistake.
Wewe ulikuwa umetokea kazi asubuhi ukaona zi.
Hapana, hapana. In fact nilisema tu mimi nayo kama sina choice, hakuna haja nijidanganye. Mi hapo siko na choice. Sababu okay, sikuwa na mwenye maybe ningetaka kupatia hakuwa.
Ah, basi kwĩragwo atĩrĩrĩ, ya kũheo ndĩroragwo magego. So juu wewe haukutafuta kenye unapewa, eh?
Hata si complain. Mimi niko sawa. Mi by the way, mimi kitu nafanya, unaona mimi huwa silaumu mtu.
Amũkĩra.
Siwezi kuambia ulifanya vibaya sababu ya choice yako, sababu ulikuwa una try ku do better ama ulikuwa una try kufanya tu nini kuwe sawa.
Eh, manze kwanza hapa nilikuwa nasikia bottom up.
Lakini pia ufai kunijudge, pia ufai kunijudge sababu ya kutoamka, sababu kuna vile wewe ukisikia kabisa haufai kuattend kitu, hakuna haja ujidanganye. Okay, naweza kudanganya wewe, lakini siwezi jidanganya. So lazima mimi niende na feelings zangu. Una get? Lakini hiyo day feelings zangu zilikuwa zinasikia hapa una choice.
Lakini kitu ya kwanza ujue, unajua kila mtu anataka kuwekwa mahali na mwananchi. Kuna mtu anaongeaga ukweli.
Eh, lakini majamaa tuchanuke bana.
Hakuna mtu ashaiongea ukweli ati yako.
Okay, mimi nilikuwa mbuzi.
Ah ah, hauko kwa imagine huko kosea. I think mimi naweza sema unaona Wakenya wote we did it for the best. By the way,
Nilikuwa mbuzi.
Unaona hata angefanya.
unaona hata ile option, unaona hata labda maybe tusemee, unaona kama mwenye ulipatia kama si yeye ulipatia, labda hata huyo mwingine mwenye unafikiria maybe angekuwa better kuliko mwenye ulipatia, labda pia angekuwa worse.
Angekuwa amenikalia kichwa sasa.
Acha nikwambie.
Ingekuwa tu hivyo hivyo.
Nikapanga,
Wewe hata si kudanganywa ulidanganywa.
Government ni government.
Wewe uliamini ile kitu uliambi.
Uliambiwa wewe okay, wewe hapo sasa ni penye tunaambiango aje, eh?
Si ati ulidanganywa. Wewe uliamini.
Hapo ni penye tunasemanga aje, wacha nikubali makosa yangu nisemee, sikia, sikia, unasemanga hapa ni penye unasemanga aje, mwenye sahi yako sitasema ni mbaya na sitasema amekosea, sababu mimi ndio nilikosea kumwamini.
yaani niliingia kwa net kama fish.
Una get? So hapa sasa ndipo tuko kwa kusema I'm the one who made the biggest mistake kuamini chenye ni kama tu dem. Hata dem ashapata mimba inafikanga mahali anasema enyewe mimi ndio nilikosea kufikiria wewe ni
Anakubali tu.
So niliaminia leopard nini?
mpoa.